You are beautiful. You are smart. You are funny.
Hello. Happy Women Day kwa wanawake wote wa Kitanzania, Afrika na duniani kwa ujumla. Leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani, nimependa kushare na nyie kuhusiana na swala zima la saratani ya shingo ya uzazi, kwa sababu imekuwa ni changamoto kwa wanawake dunia nzima, na kwa sababu leo tunasherehekea siku hii, nikaona nikukumbushe wewe mwanamke na wewe mdau wa afya kuhusiana na swala zima la saratani ya shingo ya uzazi ama kitaalamu inaitwa cervical cancer. Sasa saratani ya shingo ya uzazi ni nini? Hii tunasema ni inatokea kwenye eneo la chini la mfuko wa uzazi wa mwanamke, ambapo ni kwenye mlango kabisa pale ambapo huwa zile seli ambazo ni nzima zinaanza kugeuka na kujizalisha kutokuwa katika hali ya kawaida na hivyo kupelekea kuharibika kwa lile eneo. Lakini huwa inachukua muda mrefu sana mpaka hizi seli ziweze kuonyesha kwamba zimeleta uharibifu, kwa sababu kinga ya mwili ya mwanamke nayo huwa inapambana sana kuhakikisha hizi seli hazileti nini? Hazileti uharibifu wowote. Tunasema huwa inaweza ikachukua miaka mingi sana mpaka seli zile ziweze kuanza kuleta madhara mwilini au kwenye ile eneo la shingo ya uzazi. Sasa nini kinasababisha hii saratani ya shingo ya uzazi? Kirusi kiitwacho human papilloma ndo huwa ni sababu kubwa sana ya kuweza kuharibika kwa hili eneo la shingo ya uzazi. Lakini vipo visababishi vingi vinavyoweza kusababisha wewe mwanamke kupata hii saratani ya shingo ya uzazi. Jambo kubwa zaidi ni kuwa na wapenzi wengi au kuwa na mpenzi ambaye ana wapenzi wengi. Hapa tunazungumzia kabisa swala la nini? La ndoa za wanawake wengi. Ni sawa, ni halali kuoa wanawake wengi ama we mwanamke kuolewa na mwanaume mwenye wanawake wengi, lakini je, huyu mwanaume anajali afya zenu nyinyi kama wanawake? Kwa sababu kama anajali afya zenu atawachukua nyinyi wake zake wote na kuwapeleka kufanyiwa vipimo ili kuhakikisha kwamba nyinyi wanawake zake wote mpo salama, hamjapata kabisa hii changamoto ya nini, ya saratani ya shingo ya uzazi. Kwa sababu anayekibeba kile kirusi cha human papilloma huwa ni mwanaume, ndo msambazaji mkuu wa hiki kirusi. Anaweza kukitoa kwa mwanamke mmoja na kukipeleka kwa mwanamke mwingine bila yeye kufanyeje, kupata madhara yoyote, ila wanaokuwa wanapata madhara ni wale wanawake wanaoendelea kushiriki naye tendo la ndoa. Lakini sababu nyingine, iwapo utakuwa unaugua magonjwa ya zinaa mara kwa mara, maana yake wewe unajihatarishia kuweza kupata hii saratani ya shingo ya uzazi. Sasa jichunge sana, acha kufanya ngono zembe ili uweze kujiepusha na nini, na hizi changamoto ambazo tunazielezea hapa. Lakini dalili zake sasa, utajuaje mimi nina dalili za saratani ya shingo ya uzazi? Dalili ya kwanza, mwanamke huwa anaanza kutokwa na damu bila kuwa na utaratibu. Yaani inawezekana ukawa uko kwenye rika la kuendelea kupata hedhi kila mwezi, lakini ukawa unaona yale matone matone ya damu yasiyokoma. Lakini unaweza ukawa ni mwanamke ambaye umekoma hedhi na ukaanza kuona damu inakutoka. Na pia unaweza ukawa unaona damu inakutoka nyingi kuliko kawaida. Kwa hiyo ukiona damu inakutoka nyingi na nzito isivyokuwa kawaida, jitahidi uweze kufanyeje, uweze kumwona daktari. Pia unaweza ukawa unatokwa na uchafu ambao ni mwingi sana lakini ni mzito. Unatakiwa pia umuone nani? Umuone daktari. Unaweza ukawa unapata maumivu ya tumbo yasiyokoma. Unatakiwa pia umuone nani? Umuone daktari. Manake unapata maumivu chini ya kitovu, maumivu ambayo hata ukimeza dawa za maumivu yanatulia, lakini baadaye tena yanaendelea kuwepo. Kwa hiyo hivi vyote unatakiwa umuone daktari. Unaweza ukawa unapata wakati wa kukojoa unasikia maumivu makali ama unasikia kama vile unachomwa chomwa. Kwa hii inaweza ikawa tayari sasa ile saratani imeshaanza kuvuka kutoka kwenye shingo ya uzazi, imeanza kushambulia na kibofu chako cha mkojo. Kwa Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo sio nzuri, lakini pia unakuwa unapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa na unatokwa na damu baada ya kufanya tendo la ndoa. Hizo zote sio dalili nzuri. Kwa hiyo unapoona dalili kama hizo, unatakiwa umuone nani? Umuone daktari. Sasa hivyo vyote tunazungumza kwa haraka haraka kutokana na muda haututoshi, lakini vitu gani sasa ufanye ili uweze kuepukana na hizi sababu zinazoweza kupelekea wewe kupata huu ugonjwa wa saratani ya shingo ya uzazi? Kwanza tunasema epuka kufanya mapenzi na wapenzi wengi. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na mahusiano ambayo unakuwa na mpenzi mmoja, lakini hakikisha hata huyo mwanaume wako anakuwa ni mwaminifu. Na hata kama mpo wengi, basi mshaurini muweze kufanyiwa nini? Kufanyiwa vipimo. Pili, epuka mtindo mbaya wa maisha. Maisha ya ulaji ovyo wa vyakula, lakini kuishi kwenye mazingira ambayo ni hatarishi yanaweza kapelekea wewe kupata saratani ya shingo ya uzazi. Pia tunasema epuka uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara unaweza ukasababisha kabisa wewe kuweza kupata hii saratani ya shingo ya uzazi. Pia wanawake wenzangu, kumekuwa na tabia ya kufanya ile douching. Kila muda unajichokonoa chokonoa, unajisafisha, sijui unatumia vipipi ili uweze kufanya mazingira yako ya ukeni kuwa vizuri, lakini mwisho wa siku unajisababishia nini? Athari kwenye shingo yako ya uzazi. Kwa hiyo epuka vitu vyote hivyo ili uweze kuwa salama. Na pia kwa wale kina mama ambao una mtoto wako ambaye amefikisha umri wa miaka 14, hakikisha unampeleka kwenye kituo cha afya cha serikali. Chanjo inatolewa bure kabisa kwa watoto ambao wamefikisha umri wa miaka 14, watoto wa kike na maanisha wasichana. Hii ilifanyika utafiti na kugundua kwamba watoto wengi ambao wameshafika miaka 15 wanakuwa tayari wameshaingiliwa kimwili. Na kitaalamu tunasema mwanamke yeyote ambaye ameshawahi kuingiliwa kimwili tayari yuko kwenye athari za kupata saratani ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo tunakushauri kabisa, hakikisha wewe kama mama unamlinda binti yako kwa kumpeleka kupewa chanjo ya saratani ya shingo ya uzazi kabla hajafikia kupata yale madhara, kwa sababu wanaume wamekuwa washenzi siku hizi, wanasema wanakula maembe mabichi na nini na chumvi. Hakikisha unamlinda mtoto wako kwa kumpeleka kupata chanjo ya saratani ya shingo ya uzazi. Lakini pia kama utayari una hivyo viashiria ambavyo nimevitaja hapo juu, hakikisha unamuona daktari. Matibabu ni bora ukaanza mapema kabisa ili kuepusha kufikia ile stage ambayo hata matibabu yake yanakuwa ni magumu. Unaanza kupata tiba shufaa kwamba unapunguziwa tu maumivu, lakini unajua kabisa nitakufa. Kwa hiyo mwanamke, huduma ya kupimwa saratani ya shingo ya uzazi inatolewa bure kabisa kwenye vituo vya serikali, na sio kutolewa bure tu. Kuna tetesi watu wanadanganyana kwamba ukipimwa unapata maumivu makali. Hii habari sio kweli. Kadri unavyokwenda kupima, manake unakuwa unajiweka mazingira ambayo ni salama. Na kama wamekwambia njoo baada ya miaka 3, basi hakikisha baada ya miaka 3 unaenda. Au akikwambia njoo baada ya mwaka mmoja, hakikisha baada ya mwaka mmoja unafika kupimwa. Hii itasaidia wewe kuweza kujiweka katika hali ya usalama kabisa. Kwa hiyo, kwa hilo somo fupi kabisa kwa leo, kama unahisi tayari una viashiria viko steji za mwanzo ama unataka kujikinga kabisa na hilo tatizo, ninakushauri tumia virutubisho lishe ama tumia vyakula ambavyo vina wingi wa mboga mboga na matunda ili kuweza kufanya seli zako kuwa salama kabisa. Nawatakia wanawake wote heri ya siku ya wanawake duniani na Mungu awabariki.